Al Kheri Online TV.
Alasiri Kiganjani inaletwa kwenu na Sheikh Osman Michael na dawa yake ya Mathna wa Thulatha wa Ruba. Ni dawa inayofanya vizuri kuongeza homoni kwa kina baba na kina mama, huimarisha misuli kwa kina baba na kina mama, huimarisha kurudia tendo, pia hutibu ugumba. Wasiliana na Sheikh Osman Michael kupitia namba zinazopita hapo chini.
Leo katika kipindi cha Alasiri Kiganjani, kipindi ambacho kinaruka kila siku saa 9 alasiri, ninayo magazeti na tutaangalia taarifa kuu katika magazeti haya. Nikianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kuu inasema ni simanzi. Katika ukurasa wa pili, ndege ya Precision Air yaanguka ziwa Victoria na kusababisha vifo vya abiria 19. Rais Samia atoa salamu za pole na kutaka utulivu. Majaliwa awasili eneo la ajali. CCM yatoa pole kwa wa majeruhi wote na kwa ndugu waliopoteza maisha katika ajali hiyo. Katika kurasa ya mbele katika hili gazeti la Uhuru kuna habari pia inayosema Majaliwa azisii taasisi za dini kuiunga mkono serikali. Pia kuna habari isemayo Makinda ataka wananchi wapewe taarifa za sensa. Hii inapatikana katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Pia kuna habari inayosema vigogo wawili Raho waachiwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 10 katika gazeti hili. Pia kuna habari isemayo Nape ataja mafanikio iliyopata wizara yake. Habari hii kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3. Pia kuna habari inayosema TCRA sekta ya utangazaji inakuwa kwa kiwango gani? Kamata nakala yako ya gazeti la Uhuru utaipata habari hii katika ukurasa wa 6. Naweka pembeni gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasomeka ikisema simanzi, ndege ya Precision yaanguka ziwani Bukoba, yaua 19 wakiwemo marubani, 26 waokolewa, abiria wawili utata, uchambuzi kufanyika leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Pia kuna habari semayo ACT yatoa ushauri tatizo la umeme. Imetoa ushauri gani? Basi kamata nakala yako ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, utapata habari hii kwa urefu zaidi ukurasa wa 4. Pia kuna habari inayosema Samia atuma salamu za pole ajali ya Precision Air. Hayo ndiyo yaliyoandikwa katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pia ninalo gazeti la Raia Mwema, ambao habari kuu katika gazeti la Raia Mwema siku ya leo inaandikwa inasikitisha, msiba mwingine Kagera, ndege yaanguka ziwa Victoria, 19 wapoteza maisha wakiwemo marubani, 26 wajeruhiwa. Manusura watoa ushuhuda wa kilichojiri kabla ya ajali. Kasheshe ilianzia Mwanza ambako hali ya hewa ilichafuka ikashindwa kutua, abiria wakapelekwa Bukoba. Kwa upana kabisa habari hii unaweza kuisoma ukiwa na nakala yako katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pia kuna habari semayo ACT yatilia shaka mgao wa umeme, yaja na hatua 3 kukabiliana nao. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Pia kuna habari semayo mapya ya padri anayedaiwa kubaka afukuzwa kwenye nyumba, jina picha vyafutwa kwenye tovuti. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Pia kuna habari nyinginezo ya kama hii semayo rasimu sera ya elimu yakamilika katika ukurasa wa 4. Mawe ya ajabu yashitua wananchi katika ukurasa wa 5.
Naweka pembeni gazeti la Raia Mwema na kamata gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi habari kuu siku ya leo inasomeka hatua kwa hatua ndege ilivyoua 19. Abiria walionusurika wasimulia magumu waliopitia na kujikuta majini. Mjadala waibuka kuhusu uwezo na uokoaji. Waziri Mkuu asisitiza uchunguzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili, wa tatu pamoja na wa nne, na pia katika habari picha inaonekana ndege ikiwa ndani ya maji katika ziwa Victoria na wananchi wakiwa karibu katika juhudi za kujaribu kuokoa ndugu zao. Na pia katika ukurasa huo mbele kuna orodha ya majina ya majeruhi pamoja na majina ya watu waliofariki. Naweka pembeni gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika kurasa za mbele kabisa za gazeti la Nipashe kuna habari inayosomeka mshtuko, ndege ya kampuni ya Precision Air yaanguka ziwani na kusababisha vifo vya watu 19. Wavuvi waokoa abiria. Pia katika gazeti hili hili kuna habari inayosomeka walimu kikaangoni kisa video chafu za wanafunzi katika mahafali ya shule. Katika gazeti hili pia kuna habari inayosemwa ni ripoti maalum kutoka kuwa wazalishaji wa chakula hadi kulia njaa. Ni kina nani hawa? Kamata nakala yako ya gazeti la Nipashe utaweza kusoma vizuri habari hii kwa urefu katika ukurasa wa 4. Kipindi hiki cha Alasiri Kiganjani kinaletwa kwenu na Sheikh Othman Michael na dawa yake ya Mathna wa Thulatha wa Arba, ambayo ni dawa nzuri mno ya nguvu za kiume. Hurefusha na kunenepesha maumbile, huzalisha homoni kwa wingi, huimarisha misuli, huimarisha kurudia tendo na pia hutibu ugumba. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukamtafuta ama ukawasiliana na Sheikh Othman Michael kwa namba za simu zinazopita hapo chini. Katika kipindi cha Alasiri Kiganjani uko na mimi msimulizi wako Juma Maganga, ikiwa chini ya usimamizi wa Abdalla Matotola pamoja na mtaalamu wa sauti Juma Mbolo.
Unaangalia Al Kheri Online TV.